Shalom, shalom wana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninawapenda. Mungu akubariki sana wewe unaendelea kufuatilia chaneli hii, na kama bado huja subscribe, lakini pia na kubonya kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza tunapotuma mafundisho haya uweze kuyapata. Bwana amenipa neema tena nikujie na ujumbe huu. Je, fundisho la utatu ni fundisho la Biblia? Je, fundisho la utatu mtakatifu ni fundisho la Biblia? Tumuombe Mungu. Baba, ninakusihi, zungumza na mtu mmoja ambaye Bwana umemkusudia pande zote za ulimwengu huu, kila mtu mmoja mmoja ambaye Bwana umemkusudia kusema na yeye, na kuomba ukazungumze naye katika jina la Yesu. Asante kwa sababu wewe ndiye unayefungua masikio ya watu na kuzungumza nao kutoka kwenye vilindi vya moyo. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Mwana wa Mungu, je, fundisho la utatu ni fundisho la Biblia? Je, ni kweli Mungu amegawanyika? Ni kweli Mungu amegawanyika? Mwana wa Mungu, twende tuyachunguze maandiko tuone kama ukweli uko wapi. Mwana wa Mungu, nikwambie jambo moja. Mimi huwa napenda sana Waberoya. Penda sana Waberoya. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 17 na ule mstari wa 11, Biblia inasema watu wa huko, yani Beroya, walikuwa wasikivu zaidi kuliko wale wa Tesalonike. Waliupokea ule ujumbe kwa hamu kubwa, wakawa wanayachunguza maandiko matakatifu kila siku ili kuona kama yale waliyosema Paulo na Sila yalikuwa kweli. Kitabu kingine, hii ni Biblia ya kisasa. Kitabu kingine nasema kwamba watu wa huko Beroya walikuwa ungwana sana kuliko Wathesalonike. Kwa nini? Kwa sababu walilipokea ile neno kwa uelekevu wa moyo, wakawa wakiyachunguza kila siku waone yale yanayosemwa na kina Paulo na Sila ndivyo yalivyo, ni kweli. Hao ni watu wa Beroya. Ni vizuri zaidi uwe muungwana, mwelekevu, uwe ni mtu wa kuchunguza kuona hivi kinachozungumzwa ni kweli. Usiwe bendera fuata upepo, unaenda huku na huku na huku kwa sababu ya dini. Usirizike. Mwana wa Mungu, nikwambie, baada ya dunia hii kutakuwa na majuto makubwa kwa watu waliochukulia vitu kimzaamzaa, walichukulia vitu sio, yani walichukulia vitu kikawaida kawaida. Mambo ya kiroho sio ya kuchukulia kawaida kawaida. Yako mambo ya kuchukulia kawaida, lakini sio mambo ya kiroho. Mambo ya kiroho ni hatima ya mwanadamu, umilele wake ndo umekaa hapo. Huu mwili ni mavumbi tu unapita. Unaweza ukachukulia kawaida katika mwili, lakini katika roho sio mambo ya kuchukulia kawaida. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa 2, nitakusomea Biblia ya kisasa. Inasema anayefikiri kwamba anajua kitu kwa kweli hajui chochote kama inavyompasa. Yaani yeye anasema ni hawa wanaoridhika, naona yeye amefika kwa sababu amesoma theolojia au kwa sababu anafundishwa kwenye kanisa kubwa, si mchungaji mkubwa mwenye mamilioni, anafikiri anajua kitu, kwa analizika hapo, ajui kama ipasavyo kujua. Biblia nyingine inasema kwamba yeye anajizania kwamba anajua neno, hajui kama impasavyo yeye kujua, hajui. Na ndio maana tunajifunza kila itwapo leo. Neno la Mungu ni mpya kila siku. Kila inapoitwa leo, neno la Mungu ni mpya. Wewe unayejua unajua, unafahamu unajua, bado hujajua ikupasavyo kujua. Kwa ni vizuri kabisa ukawa mtu wa kusikiliza na kuchunguza maandiko kuona ndivyo yalivyo. Ninasema hivi kwa nini? Kwa sababu liko fundisho ambalo limeingizwa ndani ya makanisa mengi pia ya Kipentekoste pasipo wao kujua kwamba wanamtaja Mungu yupi. Je, ni Mungu wa Isaka, Ibrahimu na Yakobo au ni Mungu mwingine? Kwa hiyo unakuta wanataja Mungu mwingine pasipo wao kujua. Haleluya. Haleluya. Uungwana ni kuchunguza ukweli, sio tu kusema nimeokoka na kutulia hapo hapo ulipo, hata kama kweli haihubiriwi, hata kama unafundishwa uongo, nasema nimeokoka, potelea mbali, naenda mbinguni. Mbingu gani?
Mwana wa Mungu, watu wengi wametulia kwenye makanisa wakidhani wataenda mbinguni, ili hali bado wapo kwenye vifungo, wamefungwa. Moja kati ya kitu kinachoweza kumfungua mtu, Biblia inasema kwamba ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya ile kweli nililowaambia. Moja kati ya kitu pia kinachowafungua na kuweka watu huru ni kweli, kweli, kweli ya Mungu. Unapohubiriwa kweli inakuweka huru, inakufanya uwe huru. Kuna watu hawako huru, wamefungwa. Achana kwanza na vifungo vile vikubwa, mizimu, roho za familia, achana na madhabahu. Kuna kweli, kuna watu wamefungwa macho, hawaoni, hawana kweli. Wako makanisani wanaabudu wasichokijua, wako makanisani makucha huku, wako makanisani mami wamepaka rangi, wako makanisani maeleni, wako makanisani na mawigi, wakijua ya kwamba wataenda mbinguni, ili hali mbingu imefungwa kwa ajili yao, kwa sababu kweli haipo. Ndio maana kwambiwe mtu wa kuchunguza maandiko, usiwe mtu wa kupayuka na kuwapinga watumishi wa Mungu. Usiwe mtu wa kupinga, wewe ni mtu wa kuchunguza maandiko. Kuna baadhi ya mambo unayapinga, si manabii wa uongo sini. Kuna baadhi ya vitu navipinga, Bwana ameviruhusu vitokee. Usiwe mtu wa kupinga, uwe mtu wa kuchunguza maandiko. Sema amen. Sasa twende tukaangalia maandiko. Yako makundi matatu ya imani tofauti kwa namna wanavyomtazama Mungu. Au kwa namna wanavyomjua Mungu. Yako makundi mangapi? Matatu. Kundi la kwanza ni kundi la utatu, au kundi linaloamini katika utatu mtakatifu. Narudia tena, kundi linaloamini katika utatu. Ili kundi linaamini ya kwamba yuko Mungu Baba, yuko Mungu Mwana, yuko Mungu Roho Mtakatifu. Hili ni kundi ambalo sintalificha, kuna Katoliki humu ndani na kuna baadhi ya makanisa ya Kipentekoste. Kwa nini nasema kuna baadhi? Unakuta mlokole mpendwa anaomba, kisha maliza kwenye komba anasema ninaomba hayo katika jina la Baba, japo haonyeshi ishara, anasema katika jina la Baba na jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu. Hao ni wale wale wanaoamini utatu, japo wametoka kwenye ishara, hawapigi ishara kama Katoliki, ila wanataja kwa kinywa. Sema amen. Wako wengi, wako wengi, wako wengi, wako wengi wanataja ila wapigi ishara. Kwa wanasema wametoka Katoliki, lakini at the same time wapo ni sawa na yeye alikuwa na kanisa huko jangwani, lakini kanisa hivi nasema kwamba lilirudi nyuma, walimwasi wakarudi nyuma kwa mioyo yao. Watu warudigi nyuma kimwili, wengi waliookoka walisharudi nyuma Katoliki kwa mioyo yao. Sema amen. Sema amen, mwana wa Mungu. Na hawa wanasimamia Mathayo 28 kuanzia mstari wa 19 hadi wa 20, ambapo Bwana wetu Yesu Kristo anasema mkawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nitakufafanulia vizuri. Twende kundi la pili. Kundi la pili ni kundi la wanaoamini katika uwili. Wanaoamini kuna Mungu wawili. Ndio, wanaamini kuna Mungu Baba na kuna Mungu Mwana. Hili ni kundi la pili ambao wanaamini kuna Mungu Baba na kuna Mungu Mwana. Sema ameni, mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaamini hivyo. Na hili kundi linaamini Roho Mtakatifu ni nguvu. Wanaamini Roho Mtakatifu sio Mungu ila ni nguvu. Ila ni kundi la pili. Twende kwenye kundi la tatu. Kundi la tatu ni kundi linaloamini Mungu mmoja, kwamba yuko Mungu mmoja aliyeumba mbingu na nchi. Yuko Mungu mmoja aliyeumba mbingu na nchi. Ili kundi. Sema amen. Sijajua wewe upo kwenye kundi gani. Wewe unayesali upo kwenye kundi gani? Sasa wewe utajua kwenye kanisa lako uko kwenye kundi la watatu, kwenye kundi la wawili au kundi la mmoja. Lakini mimi kwa neema ya Kristo, kwa neema, nasema kwa neema, sio kwa akili yangu, kwa sababu nilikuwa katekista wa kanisa Katoliki. Kwa neema ya Kristo, Bwana anavyoendelea kunifundisha na kunifunulia mambo kadha wa kadha, nipo kwenye kundi la tatu. Na declare interest kutangaza mbele yako kwamba nipo kwenye kundi la tatu linaloamini yuko Mungu mmoja, wala hakuna Mungu wa tatu wala Mungu wawili. Yuko Mungu mmoja aliyeziumba mbingu na nchi. Sasa tunakwenda kuchunguza maandiko, na kabla hatujachunguza maandiko nitakusomea, nitakwambia jambo moja. Nataka niulize maswali hapa, ambayo haya maswali tusaidiane kujibu mimi na wewe. Haleluya. Swali la kwanza, je, wanaoomba kupitia Utatu Mtakatifu, wanaosali aidha kwa ishara au kwa maneno kupitia Utatu Mtakatifu, kupitia Utatu Mtakatifu, walimwelewa Mungu zaidi ya mitume wote? Hilo swali ulielewa?
Wanaoomba kupitia Utatu Mtakatifu, aidha kwa ishara au kwa maneno, walimwelewa Mungu au wamelielewa hilo neno kwa mafunuo tofauti na mitume walivyofunuliwa na Bwana kwa njia ya Roho Mtakatifu? Swali la pili, nani alielewa Mathayo 28:19 mpaka 20 kati ya mitume wa Yesu Kristo au wanafunzi wa Yesu Kristo na wachungaji, wainjilisti, walimu au mitume wa sasa? Nani alielewa? Twende tuiangalie maandiko. Sema amen. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4, Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4, Biblia inasemaje? Biblia inasema, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Bwana ndiye, nimekwambia na declare intelligence. Mimi nipo kwenye kundi la wanaoamini Mungu mmoja, hatuna miungu wawili. Nisikilize vizuri kwa makini. Nisikilize vizuri. Kama uelewi muulize hata Bwana atakufunulia. Acha kufuata mikumbo isiyo na maana. Yuko Mungu mmoja. Anamwambia sikiliza Israeli, Bwana Mungu wako ndiye Mungu mmoja, ndiye Mungu mmoja. Na lengo langu pia sio kukufurahisha. Lengo langu ni kukupa yale mafunuo ambayo Bwana anaendelea kuachilia, ambayo yatakujenga, yatakutoa kutoka point moja kwenda point nyingine, kwa sababu watu wengi wanaabudu miungu pasipo kujua, kupitia hizi doctrine za dini, kupitia hizi elimu za dini zinazokuja kimapokeo, wengi wanaabudu miungu pasipo wao kujua. Hakuna miungu wawili wala watatu, yuko Mungu huyu mmoja. Ndio maana nasema sikiza Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Bwana ndiye mmoja. Mungu ni mmoja. Na ndio maana tukirudi kwa mitume, Matendo ya Mitume sura ya pili, Matendo ya Mitume sura ya pili, tunaona mitume kwanza kabla ya Yesu hajaondoka aliwaambia msiondoke Yerusalemu, subirieni ile ahadi ambayo mlisikia kwangu nikiwaambia Baba ataileta. Akawaambia msubiri. Na ndio maana baadhi ya mitume walisubiri, baadhi ya wanafunzi walisubiri, lakini wengine hawakusubiri, wakaondoka. Wakaondoka. Sikiliza sasa, waliosubiri wakapewa maelekezo nini cha kufanya, wanabatiza au wanaomba kwa jina gani. Ndio maana mwanzoni kabisa Yesu aliwaambia hivi, ombeni kwa jina langu, ombeni kwa jina langu. Akasema Yohana 14:12, mkiomba neno lolote kwa jina langu hilo nitalitenda. Ombeni lolote kwa jina langu ni hilo nitalifanya, ili Baba tukuzwe ndani ya nani? Ndani ya Mwana. Na akasema hata sasa hamjaomba, ombeni ili furaha yenu iwe timilifu. Tunaomba kwa jina gani? Jina la Yesu, na sio jina la Baba na jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu. Tungekuwa tunasema tunaomba hayo kwa majina ya. Kwa Yesu alisema kwa jina la, akimaanisha revelation inayosimama ni ya mtu mmoja. Hayo majina yote haya ambayo alisema kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, hiyo inamwakilisha mtu huyu mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Acha kubisha. Twende kwenye maandiko. Matendo ya Mitume sura ya 2 na mstari wa 37. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37. Neno la Bwana wetu Yesu Kristo anasema, walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Sasa najiuliza, walioambiwa mkawabatiza watu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu ni mitume. Sasa tunaona Petro hapa amebadilika, anawaambia watu mkabatizwe kwa jina la Yesu. Petro amebadilika au Petro hajaelewa? Au wachungaji wa leo wanaobatiza au wanaomba kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu wameelewa zaidi? Wana ufunuo tofauti wa Petro ambaye huyu ndo alikaa na Yesu bega kwa bega. Huyu ndo aliyemwambia wewe ndio Petro, na juu ya mwamba utalijenga kanisa. Nani ameelewa? Nani amechochora kati ya wewe mchungaji, wewe mwinjilisti, wewe mlokole na huyu Petro? Nani amechochora? Bila shaka ni wewe. Hujaelewa nini maana ya revelation, ufunuo wa Mathayo 28:19 mpaka 20. Akawaambia, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Watakoitwa na Bwana Mungu wetu wa nini? Wamjie. Kumbe tunaona ahadi hii wanaipokea watu wanaomkubali Yesu Kristo. Yesu Kristo unapomkubali kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, unasamehewa dhambi, na unapobatizwa kwa jina hili la Yesu unapokea ahadi. Ndio maana tunawaambiaga watu natakiwa kubatizwa kwa jina la Yesu na sio jina la Baba, sio hatuna majina ya Baba, Mwana, Roho, tuna jina la Yesu ndilo tumepewa, na kila atakayeliitia jina la Bwana ataponywa.
Nenda kasome Yoeli sura ile ya 3. Kila atakayeliitia jina la Bwana ataponywa. Hata Matendo yanasema kila atakayeliita jina la Bwana ataokoka. Ukiliita Warumi, ukiliita jina la Bwana, Warumi nadhani sura ya 10. Ukiliita jina la Bwana unaokoka. Jina la Bwana la Yesu Kristo. Na ndio maana hata kuombea mapepo hatuombi kwa jina la Baba toka, kwa jina la Mwana toka, kwa jina la Yesu toka. Hatuombi hivyo. Tunaomba kwa jina la nani? La Yesu. Sema amen. Twende tupige hatua. Twende tupige hatua. Hatuna kwa majina ya. Tunaposema kwa jina la Yesu tunatumia mamlaka ya Yesu. Unaposema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, maana yake unatumia mamlaka ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hayo mamlaka ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu yapo kwa jina gani? Yapo kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Na ndio maana utaangalia hata katika ubatizo. Ukisoma Matendo 19 utaangalia Paulo alikuta watumishi wa Mungu, akawauliza mlimpokea Roho Mtakatifu? Akasema hata kusikia. Paulo akajiuliza, niwaulize kwanza kwa habari ya ubatizo, maana huwezi ukampokea Roho Mtakatifu bila kukubali hili jina. Usipokubali hili jina huwezi ukampokea Roho Mtakatifu. Basi wao wakasema tulibatizwa ubatizo wa Yohana. Akasema ndio maana. Akawafundisha wabatizwe kwa jina la Yesu. Walipobatizwa kwa jina la Yesu akabandika mikono. Alipobandika mikono akapokea Roho Mtakatifu. Wakapokea anointing, wakapokea upako, wakapokea nguvu. Kuna watu hawana Roho Mtakatifu, hawajampokea Roho Mtakatifu kwa sababu amebatizwa kwa majina mengine. Kwa majina mengine na sio jina lenye mamlaka ambalo tumepewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Nalo ni jina pekee la Yesu Kristo, sio majina ya, ni jina pekee la Yesu Kristo. Acha ubishi, acha ubishi. Hakuna jina lingine chini ya mbingu tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo zaidi ya jina la Yesu. Taja majina uwezayo, taja jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, taja majina unayoyajua wewe, lakini liko jina moja, jina hili. Nitakusomea maandiko, twende tupige hatua. Hata ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 8 kuanzia mstari wa 14 mpaka wa 16, maandiko yanasema Samaria ilipolikubali neno na mitume wakapata taarifa kwamba Samaria imelikubali neno, ila wamebatizwa kwa jina la Bwana Yesu, ila hawajampokea Roho Mtakatifu. Alipofika wakawabandika Petro na Yohana, wakabandika mikono, wakapokea Roho Mtakatifu. Nao Samaria walibatizwa kwa jina la nani? La Yesu. Ukisonga pale mbele utaona towashi wa Kushi naye anafundishwa kwa habari ya Yesu, asema ukimwamini Yesu utaokoka. Naye akakubali, alipoyaona maji akabatizwa naye kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu. Filipo akambatiza. Kwa hiyo tunaona mitume walibatiza kwa jina la Yesu na mitume waliomba kwa jina la Yesu. Sasa leo unaona kuna wachungaji, si walaumu wala si dhiaki, ni na hata mimi nilikuwa hivyo. Kwa hiyo utakapokuwa mwelekevu na kujifunza na kukaa kimi chini, Roho Mtakatifu atakufundisha. Lakini ukiendelea kiburi, ninaelewa, ninajua, ukaendelea misimamo ya dini yako, misimamo ya uelewa wako, hautakuja kuelewa. Yeye anayejua anajua neno. Waraka nini, Timo nini, Petro nini, Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa 2, anayesema anajua neno bado hajui mpasavyo kujua. Matendo 17:11, wale watu wa Beroya walikuwa ungwana kuliko watu wa Tesalonike. Kwa nini? Walilipokea neno kwa uelekevu wa moyo, wakawa wakichunguza kila siku waone wanaoambiwa ndiyo yalivyo. Chunguza kila siku, acha kung'ang'ania misimamo ya kidini. Ukiendelea kung'ang'ania misimamo ya kidini utapotea wewe na kondoo zako. Wewe mchungaji, wewe mwinjilisti, utapotea wewe na watu unaowahubiri. Kwa nini? Kwa sababu ya misimamo ya kidini. Sema amen. Hebu tupige hatua. Mwana wa Mungu, ukisoma kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, ngoja nikusomee. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4. Waraka wa kwanza Yohana sura ile ya 4 kuanzia mstari wa 13. Nikusomee hapa ili ni tupige hatua. Kuanzia mstari wa 13 anasema, katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu. Katika lipi? Katika hili. Sikiliza. Kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Roho wake. Sikiliza, Roho Mtakatifu kwa jina lingine anaitwa Roho wa Kristo. Kwa jina lingine anaitwa Roho wa Mungu. Kasoma Warumi 8:14. Biblia inasema hivi, wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio watoto wa nani? Wa Mungu. Roho wa nani? Roho wa Mungu. Jina lingine anaitwa Roho wa Kristo. Ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu ataiuisha miili yenu iliyokuwa katika hali ya nini? Ya dhambi. Ataiuisha. Roho wa nani? Roho wa Mungu. Kwa unapomtaja, kwa mfano nikisema mimi naitwa Geoffrey, nikisema Roho wa Geoffrey ndo mimi mwenyewe. Nikisema Roho wangu anakaa kwako, ndo mimi mwenyewe nakaa kwako. Hii ni tafsiri, ni simple definition about the Holy Spirit, Holy Ghost. Simple definition. Nikisema Roho wa Kristo, ndo Kristo mwenyewe yupo katika form in a spiritual, katika form ya kiroho.
Mwana wa Mungu, nikisema Roho wa Mungu ndo Mungu mwenyewe. Hehe. Sikiliza, anasema ametushirikisha Roho wake. Ametushirikisha, tuko ndani yake kwa sababu ametushirikisha Roho wake. Na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa Mwokozi wa ulimwengu. Kila akiria ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake. Sasa Mungu anakaa ndani yake kupitia nini? Kupitia Roho Mtakatifu. Unapomkubali Yesu, ndipo Mungu anakaa ndani yako. Nani huyo? Roho wa Mungu. Nani huyo? Roho wa Kristo. Kristo ndo nani? Ndo Mungu. Unanichanganya. Acha kuchanganyikiwa. Hatuna miungu watatu kama wanavyohubiri Katoliki. Hatuna miungu wanavyohubiri Mungu Baba, Mungu. Hatuna, mmoja tu. Huyo huyo ndo anachukua fomu tofauti tofauti katika utendaji tofauti. Sema amen. Kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa Mwokozi wa ulimwengu. Kila akiria ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake, naye ndani ya Mungu. Mungu hukaa ndani yake, naye ndani ya Mungu. Nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akae katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Unapomkiri Yesu ndipo unapata kibali. Sikiliza, huwezi ukampokea Roho Mtakatifu bila kumkiri Mungu, bila kumkiri Yesu. Unapomkiri Yesu na kumpokea Yesu ndipo unapata Roho wa Kristo, au anaitwa Roho Mtakatifu, au anaitwa Roho wa Mungu, ana majina mengi. Kwa hiyo unapompokea Yesu ndipo unapata mandate ya kupata Roho wa Kristo, Roho wa Mungu. Yaani unapata mandate ya Mungu kukaa ndani yako. Yaani Mungu kukaa ndani yako na wewe kukaa ndani ya Mungu. Ninaeleweka rafiki? Ninaeleweka ndugu? Huwezi kumpokea Roho Mtakatifu bila kumkiri Yesu. Sikiliza, sikiliza. Na ndio maana ukisoma turudi waraka wa kwanza Yohane 1 mstari wa kwanza mpaka wa 4, anasema lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima. Na uzima huo ulidhihirika nasi tumeona, tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri na nyinyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi. Na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na mwana wake Yesu Kristo. Na haya twayaandika ili furaha yetu iwe timilifu. Ushirika huu anauongelea, tunaupata ushirika kwa njia ya Roho Mtakatifu. Ushirika. Na ndio maana ili uwe na ushirika na Baba ambao ndo Yesu, Mwana ambao ndo Yesu huyo huyo, ndo Mungu huyo huyo mmoja. Nitakwambia kivipi ni Mungu mmoja. Lazima ukubali Yesu, upate Roho Mtakatifu, ndio utapata ushirika. Wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu, hao ndio wana ushirika. Biblia inasema bali wote waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Walipewa uwezo. Wale waliompokea Yesu Kristo walipewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kwa nini walipewa uwezo? Walipokea Roho Mtakatifu, wakapewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Mwana wa Mungu, sikiliza. Ukisoma kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana sura ya kwanza, hapo ndo tunaanza kutambua kwamba kumbe anayezungumzwa Yesu aliyekuja ndio huyo huyo Mungu mmoja, ndio huyo huyo. Ndio maana Yohana sura ya kwanza anasema kwanza, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu. Naye neno alikuwa nani? Alikuwa Mungu. Kumbe mwanzo kulikuwako neno, na huyo neno alikuwa ni Mungu. Anasemaje? Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika kitu chochote kilichofanyika. Na ndani yake ndimo ulimo kwa uzima, na huo uzima ulikuwa nuru ya watu. Anaongelewa nani hapo? Anaongelewa Yesu. Na Biblia inasema kwamba naye huyo neno alivaa mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wa Mungu, utukufu kama mwana pekee wa Mungu. Sikiliza, alivaa mwili. Yaani Mungu alikuja katika umbo la kibinadamu akavaa mwili. Huyo Mungu ambaye ndo Yesu akavaa mwili. Na ndio maana Biblia inasemaje? Inasema katika kitabu cha Yohana 1:29, siku ya pili yake Yohana alimwona Yesu akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi yani ya ulimwengu. Yesu pekee ndo aliyekuja kuchukua, mbondo Mungu alikuja kuchukua dhambi ya nini? Ya ulimwengu. Na ndio maana ukisoma Mathayo 1:21, utamzaa mwana, utabeba mimba, utamzaa mwana, utamwita Yesu. Yeye ndiye atakayewakomboa wanadamu na dhambi zao. Mwenye uwezo wa kuwakomboa wanadamu na dhambi zao ni nani kama sio Mungu pekee?
Ni Mungu peke yake. Sema ameni mwana wa Mungu, sema amina kubwa. Lakini kwa nini tunasema huyu ndo Mungu? Kwa nini tunasema Yesu Kristo ndo Mungu, ndo huyo huyo mmoja? Ukirudi katika kitabu cha Isaya sura ya 9, ukirudi katika kitabu cha Isaya sura ya 9 kuanzia ule mstari wa 7, mstari wa 6 anasema maana kwa ajili yetu mtoto amefanya nini? Amezaliwa. Sikiliza, mtoto aliyezaliwa ni nani? Mwenye akili ataelewa. Fumbo mfumbie mjinga, mwelevu atalifumbua. Sema amen. Nina uhakika utalifumbua. Anasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume. Sikiliza, mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake. Sikia jina lake, Mshauri wa Ajabu. Mshauri wa Ajabu ni nani kama sio Mungu? Aya, sikiliza, Mungu mwenye nguvu. Ataitwa Mungu mwenye nguvu. Bado naendelea kung'ang'ania kwamba ni nani huyo? Ni Mungu ambaye ndo Yesu huyo, Mungu mwenye nguvu. Baba wa milele, ataitwa Baba wa milele. Unaitwa kwa jina la Baba. Ndio huyo huyo Yesu unayemwita kwa jina la Baba, unageuka tena kwa jina la Mwana, unageuka tena kwa jina la Roho Mtakatifu. Ndio huyo anayesema Baba wa milele. Baba wa milele ni nani wewe rafiki? Huyu mtoto ambao tumepewa mwanaume hapa anaitwa Baba wa milele. Wewe unaelewa, lakini ninachokwambia huyu mtoto anaitwa Baba wa milele, Baba wa milele. Alafu anasema mfalme wa amani. Alafu kiendelea mstari wa 7, maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe. Ni nani anayezungumzwa kama sio Mungu? Kwa uelewe kwamba huyu mwenye sifa hizi zote ambao huyu mtoto aliyezaliwa kwa ajili yetu ni nani? Ni Mungu pekee. Na ndio maana ukisoma Yohana 14 utaanza kuangalia hata Filipo alichanganya kama mnavyochanganya. Yesu alipokuwa anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini mimi. Kwa nyumbani mwa Baba yangu na makao mengi, kama sivyo nisingaliwaambia kwamba naenda kuandalia mahali ili nilipo mimi na nyinyi muwepo. Pakawa na utata. Aliposema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Pakawa na utata mkubwa sana. Pakawa na utata mkubwa sana. Sikiliza. Anasema nami niendapo mwaijua njia. Tomaso, mstari wa 5 anasema Tomaso akamwambia Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mstari wa 7. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Filipo akamwambia Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha. Bwana, unaeleza mambo mengi sana, tunataka tu tumjue tu Baba tu basi, imetosha tu, imetosha. Sikiliza. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Sema kwa kutojua maandiko. Anasema usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Aliyeniona mimi amemuona Baba. Aliyeona Roho wangu ameniona mimi. Ndo anajitambulisha hivyo kwamba mimi ndo Baba. Mimi ndo Baba huyo huyo unayemtafuta. Tuonyeshe Baba, ndo mimi nimekuja tu kwa umbo la mwili ili kutimiza kusudi fulani alafu nitarudi. Alisema hivi, hakuna awezaye kuondoa uhai wangu, hakuna awezaye kuniua, na utoa uhai wangu na nao uwezo wa kutoa tena. Mwenye uwezo ni nani? Ni Mungu wa kutoa na kutwaa. Bwana alitoa, Bwana ametwaa. Ndio huyo mwenye uwezo. Anasema hakuna awezaye kuniondolea uhai. Hakuna, nina uwezo wa kutoa na nina uwezo wa kutwaa mwenyewe. Sema amen. Kwa mwana wa Mungu nikwambie jambo moja. Acha kusali. Acha kusali kwa kutumia majina mengine tofauti na jina la Yesu. Ni kweli una mapokeo, mmefundishwa hivyo kwenye dini, nami nilifundishwa hivyo. Kwa neema ya Kristo nimekuwa hivi nilivyo. Na wewe ninakuombea Mungu akupe neema ya kuyafahamu haya nisemayo, ili uweze kujua kwamba kuna wakati unaomba miungu pasipo kujua miungu. Kuna baadhi ya nchi, kwa mfano India, China wana miungu wengi. Kuna mara mungu wa fedha, si mungu wa nini, wana miungu wengi. India wana miungu wengi. Ndio hiyo ambayo imekuja kwenye makanisa kuwa na miungu wengi pasipo kujua, kwa kivuli ambacho ni picha nzuri tu, kwa kivuli cha Utatu Mtakatifu, akitaja majina yale mazuri ya Mungu, lakini pasipo kujua kwamba Mungu ni mmoja. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 5, kwa kuwa Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Kwa Kiingereza anaitwa mediator, ni mmoja Mungu.
Ni mmoja Mungu. Alafu anasema katika Yohana wa kwanza sura ya 2, watoto wangu wadogo nimewaandikia haya ili msitende dhambi, lakini kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi wetu kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, ambaye sio mwombezi wetu tu sisi, bali ni mwombezi wa ulimwengu mzima. Yesu anachukua fomu anapokuwa katika kuombea, analia, anaomba, anaomba. Anapokuwa kwenye enzi yake, anakuwa kwenye kiti cha kifalme. Kwa hiyo anachukua fomu kwa sababu Mungu ni yote katika yote. Ndio hivyo, yani kuna mambo mengine huwezi ukamwelewa Mungu. Ili Mungu abaki kuitwa Mungu lazima awe hivyo, na hakuna aliyewahi kumwelewa Mungu kwa asilimia zote. Njia za Mungu hazichunguziki, akili zake hazichunguziki, njia zake ni tofauti na njia za wanadamu, mawazo yake ni tofauti na mawazo ya wanadamu. Ila aitwe Mungu lazima awe hivyo. Ila usichanganyikiwe, Mungu ni huyu mmoja. Sikiza Israeli, kwa maana Mungu wako ni Mungu mmoja. Hatuna miungu wawili, hatuna miungu watatu. Omba kwa jina la Yesu na Bwana atakujibu, na utapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, utapata ushirika wa Yesu Kristo na Mungu mwenyewe, ambaye ndo Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Na ubatizwe kwa jina la Yesu, usibatizwe kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, wala kwa majina mengine ambayo wewe unayafahamu, ila dumu kwenye maandiko na Bwana atakuongoza. Shalom, shalom. Kama una swali uliza hapa chini, comment, tupigie simu, tuko tayari kukujibu maswali kwa unyenyekevu kabisa. Biblia inasema maneno yenu yajae neema siku zote na yakolee munyu, mjue namna ya kumjibu kila mtu. Enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati. Kwa nini tunaukomboa wakati? Biblia inasema nyakati hizi ni nyakati za uovu. Bwana akubariki. Shalom, shalom. Sema amen.